Mtazamaji, mwanamume mmoja anadaiwa kumuua mpenzi wake mwenye umri wa miaka 17 usiku wa kuamkia leo eneo la Mahiakalo, Lurambi, kaunti ya Kakamega kabla ya kutorokea nchini Uganda ambako pia inadaiwa alijitoa uhai. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Violet Auma ni kwamba tukio hili limezua hofu miongoni mwa wakazi, huku wito ukitolewa kwa wamiliki wa nyumba kuhakikisha wanachukua stakabadhi sahihi za wapangaji wao.
Wakazi wa Mahiakalo, Lurambi, kaunti ya Kakamega wameshtushwa na tukio la mwanamume anayedaiwa kumuua mpenziwe wa miaka 17 na kisha kutoroka. Kwa mujibu wa polisi na wamiliki wa nyumba hiyo, mwili wa msichana huyo uligunduliwa ndani ya chumba walichopanga saa chache baada ya kuhamia hapo, na inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa raia wa Uganda.
Jana kitu kama saa 2 usiku kuna kijana mwenye ambaye alikuja kuulizia nyumba, kijana mfupi hivi, na vile alikuja kuulizia nyumba, mimi nikamwambia room iko. Akaenda, vile alirudi na pesa 2500 akanipatia, mimi nikakuja nikamfungulia nyumba.
Inaarifiwa kuwa mama wa marehemu alipokea taarifa kuwa mshukiwa alijiua akiwa nchini Uganda, hali iliyomlazimu kuwasiliana na jamaa zake ambao walimthibitishia kifo cha binti yake.
Sasa saa hizi mchana hivi ndio nikaona vijana kama watano wamekuja hapa wakasema wametumwa kutoka huko Uganda. Kijana mwenye nilimpangishia nyumba ameenda mpaka Uganda na amejua huko. Sasa mamake msichana ndio mwenye amefanya nini, ameambia hao vijana wakuja waangalie msichana wake yuko safe, na vile wamekuja wakafungua mlango wakapata msichana ameshafanya nini, ameshauliwa.
Fabian Machinji, mmiliki wa nyumba hiyo, alithibitisha kuwa wapangaji hao hawakuwa wametoa stakabadhi zao.
Nikamwambia sasa asubuhi nitakuja kuchukua kitambulisho yako. Sisi kwanza hatukuona huyu msichana, tumemuona sasa saa hii.
Tumerendisha
Kijana ndio alikuja nyumba.
Wale ambao wako na nyumba huwa tunawatangazia kwa baraza, kwa ofisi ya kwamba ukiwa na nyumba za kupangisha lazima uchukue orodha ya mtu ambaye anataka kuishi hapo. Wale ambao tunaishi nao si watu wazuri. Ujue kwamba huyu mtu ni nani, anaitwa nani, anatoka wapi.
Polisi wameanzisha uchunguzi huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika chumba cha wafu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Violet Auma, TV47.